Ningependa kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kutuwezesha kufika leo hapa pia kwa sababu ya majukumu yake ya kazi anayoyafanya katika sekta mbalimbali zinazotufanya hata na sisi kufikia hapa. Lakini vile vile niishukuru serikali yangu kwa kuiwezesha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa namna tofauti tofauti, kwa jicho kubwa ambayo inawawezesha kwa ajili ya kuisaidia jamii moja kwa moja. Niwashukuru Bahari Yetu. Bahari Yetu ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha moja kwa moja katika hifadhi za fukwe za bahari, kuhakikisha usafi wa mazingira wa bahari zetu. Tunazo changamoto nyingi sana katika fukwe zetu, na napozungumzia changamoto, basi ni wazi kuwa fukwe zetu zinakabiliana na changamoto zikiwemo ujazwaji wa taka gumu na plastiki. Hii imekuwa ishu kubwa sana. Tunakwenda fukweni, tunakwenda katika bahari zetu, tunatumia vitu ambavyo vimehifadhiwa kwa plastiki, lakini hatuulizi ni sehemu gani tunaenda kuzihifadhi baada ya matumizi. Tunazitupa, nikitupa mimi, ukitupa wewe, wakitupa wananchi kadha wa kadha. Idadi itakapokuwa inaendelea kuongezeka, basi pollution inapozidi kuongezeka, kwa sababu zile taka zinaingia katika maji ya bahari, zinasafiri na umbali ambao hauwezi kuelezeka. Unaweza ukaiona tu inaanza kama plastiki, lakini athari zake ni nyingi sana zinapoingia baharini. Hivyo ni washukuru wao kuniteua mimi na kunichagua leo kuwa balozi wao, msemaji wao, na vile vile hawajaishia hapo, vile vile kuishirikisha kampuni yangu ya Galis Vision Pictures katika kuandaa contents mbalimbali, short films, documentaries na vile vile campaigns ambazo zitashirikiana na mimi na kampuni yangu na waliokuwa nyuma yangu katika kufikisha ujumbe. Niseme shukrani zangu za dhati kwenu na waahidi na nitawahakikishia kazi zitafanyika na timu yangu pia itafanya kile ambacho mtakachokuwa mnakihitaji. Kwa hitimisho, leo hatuzindui hii taasisi, tunazindua harakati. Harakati ya kurudisha hadhi ya fukwe zetu, harakati ya kulinda maji yetu, harakati ya kulinda vizazi vyetu.
Alivyosema Rami, tunaenda shule kwa shule. So the first school tumepartner nayo, it's Smart Jeff Daycare. Pale Smart Jeff Daycare tunalinda mazingira. I think mkienda pale mtaona why Bahari Yetu imekubali kupartner na Smart Jeff Daycare. So another partner ambao tunao ni ECCT ambao hakuweza kuwepo nasi juu walikuwa they are broadcasting another place, but wangependa sana kuwepo hapa lakini wanatuwakilisha mahali pengine. Licha ya hiyo, Bahari Yetu is a private NGO alivyosema Rami, and we are a team ambao tupo, team ambao tunao hapa na wengine hawayupo.